Karibu, mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Tuanze safari yetu ya kutazama taarifa tulizo nazo. Mshambuliaji nyota wa timu ya soka taifa Tanzania, Taifa Stars, Simon Happygod Msuva anasema michezo miwili ya mwisho kuwania kufuzu AFCON 2025 dhidi ya Ethiopia na Guinea itakuwa migumu, lakini anaamini watafanikiwa kushinda na kusonga mbele kwa sababu Tanzania ina mchanganyiko mzuri wa wachezaji vijana na wale wenye uzoefu. Msuva ameyazungumza hayo wakati wa mahojiano maalum na Mshikemshike.
Pia kuwepo tena kwa mara nyingine timu yangu ya taifa, nchi yangu najivunia. Nipo hapa kwa ajili ya kuipambania nchi yangu, lakini pia tuna michezo miwili. Tuna michezo miwili muhimu ambayo hii michezo itaonesha taswira ya kufuzu kwa AFCON. Na hata ukiangalia michezo mwaka jana na nafikiri mechi zilizopita zile au yale competition iliyopita ile ya kufuzu AFCON, uliona kulikuwa kama kuna kufanana fanana na kama sasa hivi tunavyokuendea. Unaona kuna baadhi ya mechi zilikuwa tukishinda ndo tunafuzu au tunawaombea wenzetu wafungwe ndo tufuzu. Kwa hiyo unaona kama zinafanana fanana. Ila sisi kwa upande wetu, timu yetu ya taifa na wachezaji kwa ujumla, tunajua umuhimu wa hii michezo miwili. Kwanza kabisa mchezo wetu wa kwanza na Ethiopia. Watu wengi wamewekea michezo miwili, lakini finally ni huu mchezo wetu wa kwanza ndio utaonesha kwenda mchezo wetu wa pili. Lakini pia ukiacha hiyo, tuna kama ulivyosema kuna wachezaji pia toleo jipya lipo hapa kwenye timu yetu, na maana ni vijana wameongezeka, lakini pia ni vijana ambao wana talent na mwalimu pia amewaamini, ameweza kuwajumuisha kwenye timu ya taifa. Na sisi wenyewe pia experience ambao tuko muda mrefu kwenye timu ya taifa kama hivyo waweza kutaja, kuna mimi, kuna Samatta na kuna wengine wakina Kapombe pia ambao wakuwepo muda mrefu, wakina Aishi, wote kwa pamoja, na maana tukitengeneza hii unit tutaweza kufikia yale malengo yetu. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, mimi kama Simon Msuva naahidi tutafanya vizuri, na kikubwa Watanzania watuamini na watuombee. Hii ndio timu yao na sisi ndio tunawakilisha. Wao hawachezi, wao wanatuombea, lakini sisi ndio tunacheza na ndio tunawakilisha nchi. Kwa hiyo watuombee, watuamini, naamini kwa uwezo wa Mungu tutafanya vizuri.
Naye golikipa wa zamani wa Taifa Stars Steven Nemes ameipongeza ama na kumpongeza kocha wa Taifa Stars Hemedi Suleiman Morocco kwa uteuzi mzuri wa kikosi, huku akionyesha kuwa na imani kubwa ya kikosi hicho kufuzu AFCON ya Morocco.
Kwanza na imani kubwa. Kwanza nimeridhika sana na kikosi kwa sababu kimeitwa wachezaji wenye uzoefu na imani, yani na imani kubwa sana mechi ya Kongo tunaweza kushinda. Ila hatuna shauri tu vijana wakifika kule Kongo ni kujituma mwanzo mwisho, kwa sababu kwanza Kongo tushacheza nao na wachezaji wengi tunawajua, na wale wachezaji wao wana uzoefu na sisi na wachezaji wetu wana uzoefu. Kwa hiyo mimi na imani kubwa sana mechi ya Kongo tuna uwezo wa kushinda na uwezo nani, tuna na imani kubwa sana kutokana na nini wachezaji wetu jinsi walivyo. Kipa safi, Kaito Manula mimi nimefurahi. Na wachezaji wa mbele pia kule walioitwa akina Msuva nani. Yaani kwanza kocha kanifurahisha sana, congratulations kocha. Kwanza muda wote tu mawazo yote katika game. Kwa sababu wafina wafikirie kwamba wana jukumu kubwa sana la kwenda katika finali zile. Unaona bwana, kwa sababu sisi tushaenda sana. Sasa hivi sio tena kama zamani tunakwenda tunapigwa. Sasa hivi ina maana tushaenda sana. Kwa hiyo ina maana sasa hivi pia mawazo yote tushinde, sababu zile pointi tatu tutakazozipata ni za muhimu sana. Sababu tukipata, najua mimi Ethiopia hatusumbui.
Nao baadhi ya wachambuzi na wadau wa soka nchini wameendelea kuipa nafasi kubwa Tanzania ya kufanya vizuri na hatimaye kufuzu michuano hiyo.
Kwa sasa hivi hali ya pressure ambayo inaweza ikaongezwa labda ama shinikizo la aina yoyote linaloweza kuongezwa kwa wachezaji halitokuwa na msaada. Ukiangalia kwa mfano mpinzani wetu mkubwa ni Guinea, na ni mpinzani ambaye tuna mechi naye, na kwa sasa hivi ni kama ana advantage kwa sababu ukiangalia, ukiachilia mbali mechi dhidi yetu, lakini wana mechi dhidi ya Kongo ambayo tayari imeshafuzu. Kwa hiyo ni mechi ambayo Kongo wanaweza wasiite wachezaji wao serious, wachezaji wao bora. Kwa hiyo wana mazingira, Guinea wana mazingira mazuri kuliko sisi, lakini as long as sisi tunaweza kushinda mechi yetu na tuka avoid kupoteza mechi dhidi ya Ethiopia, nadhani bado tuko kwenye njia sahihi.
Tukishinda mechi zetu zote mbili, hatuna haja ya kuangalia matokeo ya wengine wamefanya nini. Sisi Sisi tuna qualify kwa ajili ya fainali za mwakani kule nchini Morocco. Yaani hiyo ndo advantage ambayo tuko nayo. Tumfunge Ethiopia away, afu tumfunge Guinea hapa mechi ya mwisho ya fainali, kwa sababu mechi ijayo Guinea wao wako na DR Congo. So umeelewa? So hatupaswi kuangalia matokeo yao yatakuwaje. Yaani tuashumu kwamba Guinea atamfunga DR Congo, si ndio? Atafikisha alama 9, si ndio? Tunamfunga Ethiopia, tutakuwa na alama 7 mechi ya fainali hapa Lupaso, sisi na Guinea. Kama tukishindwa kumfunga Guinea hapa, basi mimi naamini hatukustahili kufuzu.
Kwa upande wangu naona Tanzania kama Tanzania tunao nafasi tena, naamini sisi tuna nafasi kubwa zaidi kuliko ukiondoa hawa Guinea na Ethiopia. Sisi tuko kwenye position nzuri zaidi ambayo naamini kwa muda ambao safari hii timu ya taifa imeupata wa kufanya mazoezi pamoja, nadhani tutaenda kufanya vizuri, kwa sababu nimebahatika pia kupata nafasi ya kuona mazoezi ya timu ya taifa na naona kabisa morali iliyokuwepo na aina ya wachezaji tuliokuwa nao, naona kuna kitu ambacho tunaweza kupata. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Watanzania, labda wale ambao wana wasiwasi, mimi naiona timu ya taifa ya Tanzania ikienda kushiriki katika mashindano ya AFCON yajayo.
Matumaini yetu sio mabaya, matumaini yetu ni mazuri sana, mwana bwana, na timu ni nzuri, angalau kaongezwa Msuva, mwana bwana, yuko Samatta na baadhi ya wachezaji wengine, lakini mimi sina wasiwasi wote kwa hizi mechi mbili mwana za kufuzi, tunafuzi, wala msio na wasiwasi. Tanzania wote mimi nakwambieni, hizi mechi mbili tunashinda. Ya Ethiopia tunaichezea Kongo tutashinda, na mechi ya mwisho tutachezea hapa na Guinea vile vile. Mimi sina wasiwasi kwamba nasema kwamba na hiyo mechi tunashinda.
Bodi ya Ligi Tanzania imesema ombi la Yanga kutumia uwanja wa KMC Complex katika michezo yake ya nyumbani bado halijapitishwa, ingawa mchakato kulifanyia kazi unaendelea na punde uamuzi utatolewa. Hayo yamebainishwa na ofisa habari wa TPLB Karim Waimanda.
Jumapili Novemba 10 tulipokea barua kutoka Young Africans Sports Club wakitueleza ombi lao la kwenda kuutumia uwanja wa KMC Complex kwa michezo yao ya nyumbani badala ya Azam Complex ambako walikuwa wanatumia hapo awali. Mpaka kufikia sasa hivi bado Young Africans Sports Club hawajajibiwa barua yao, na ni kwa sababu tu za kiuendeshaji, kwa sababu klabu inapoleta maombi ya aina hiyo ni lazima kwanza ziangaliwe kanuni zinasemaje, lakini pia kama kanuni ziko sawa na zinaruhusu hilo jambo, ni lazima kuangalia sasa masuala mengine ya kiuendeshaji kwa maana ya ratiba. Tuna maanake Yanga wanatoka kwenye uwanja ambao walikuwa wanaweza kucheza michezo usiku, wanakwenda kwenye uwanja ambao hauwezi kuaccommodate michezo ya usiku. Kwa hiyo japo Young Africans Sports Club hawajakubaliwa, lakini ombi lao linaangukia kwenye kanuni ya 9 ibara ya 4 ambayo yenyewe inaelezea inatoa ruhusa kwa klabu ambayo haina uwanja wa nyumbani, inapewa ruhusa ya kuchagua uwanja mwingine ambao utakuwa eneo ambalo si mbali ndani ya mkoa ule ambao walikuwa wanacheza ama mkoa wa jirani. Mazingatio ni kwamba huo uwanja lazima uwe ambao umekaguliwa na unakidhi vigezo. Hii kanuni sasa kwa maana ya barua waliotuandikia Young Africans Sports Club ni kwamba sasa hawana uwanja, wameshamalizana na wamiliki wa uwanja wa Azam Complex. Sasa wao hawana uwanja, kwa hiyo wanakwenda kuangukia kwenye hiyo kanuni ya 9 ibara ya 4.
Ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe amesema kwa sasa wachezaji wote ambao hawapo kwenye timu zao za taifa wameingia kambini kuendelea na mazoezi Azam Complex Chamazi, huku akisubiri uamuzi wa kocha mkuu Rachid Taoussi kama watacheza mechi za kirafiki wakati huu wa mapumziko ya ligi kuu soka ya Tanzania bara.
Wachezaji wetu wote wako sawa, kila mtu anaendelea vizuri na wamepewa mapumziko mafupi. Ni wachache tukiwa timu ambayo imetoa wachezaji wengi zaidi ambao wako timu ya taifa, wachezaji 8, na hawa walosalia kwa namba yao mwalimu ameomba warejee mapema ili waweze kuendelea na programu zao kama kawaida. Kwa hivyo tunavyozungumza, timu imerejea kambini na kila kitu kinakwenda kama ambavyo mwalimu amekuwa amedhamiria. Kwa nini wawe kambini ili hali wachezaji wa timu zingine wamepumzika? Kocha wetu ana muda mfupi, kwa hiyo anahitaji kuendelea kujiboresha, kutumia muda wake vizuri ili kuangalia namna gani anaweza akaitengeneza timu ambayo ni imara zaidi ya hii ambayo watu wameiona. Na sisi kama timu, kama management tunamfurahia mwalimu wetu, anafanya kazi nzuri Maumivu yatafuata kwa wale ambao wanaendelea kututazama. Lakini kuhusu michezo hii ya kirafiki tunasubiri kusikia mwalimu anazungumza nini kwenye ratiba yake, lakini ni yeye ambaye amesuggest kwamba kama inawezekana ikipatikana hiyo michezo kadha wa kadha ya kirafiki itakuwa ni jambo jema ambalo linatutengenezea wakati mzuri kama timu, kwa sababu tumetoka kucheza mechi ngumu, tumetoka kucheza mechi dume, na kadiri muda unavyozidi kusogea maana yake unahitaji mwili kuwa tayari zaidi. Sasa tukikaa muda mrefu hivi bila kucheza, maana yake inabidi tujitafute kwenye mechi za kirafiki ili ukifika muda wa kucheza tuwe kwenye ubora. Kwa hiyo tutacheza mechi za kirafiki, tutaendelea na programu zetu kama kawaida, na tunaamini kwamba timu ambayo inaendelea kutengenezwa na kocha Rachid Taoussi itakuwa ni timu miongoni mwa timu bora.
Huu ni Mshikemshike. Naam, kesho katika ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara tunakwenda kushuhudia mtanange wa Kariakoo Derby, Yanga Princess dhidi ya Simba Queens ambao utapigwa saa 10 kamili za jioni kwenye uwanja wa KMC Complex na utaonyeshwa mubashara kupitia chaneli ya Azam Sports 1 HD. Makocha wa timu hizo zote mbili wamezungumza kuelekea mchezo huo.
It doesn't matter the situation on the ground now. We are leading on the table, and Yanga is also struggling to catch up.
Katika mchezo huu nafikiri haihusiani na mwenendo wetu sasa, kwa tunaongoza kwenye msimamo wa ligi. Yanga pia wanapambana kufikia tulipo, lakini kutokana na hilo natumaini utakuwa mchezo wa kuvutia sana, kwa sababu Simba Queens nao hawatakubali kupoteza mchezo huo.
But that notwithstanding, I think that it's going to be a very interesting game because Simba Queens are not going to leave any stone unturned.
Tunatazamia kuendelea kufanya vyema kama vile Yanga ilivyo tayari kutupa mchezo mzuri.
They are focused and looking forward, just as Yanga.
Nafikiri sisi kama timu tumejiandaa vizuri, tunafahamu umuhimu wa mechi dhidi ya Simba na Simba ni timu bora, tunawaheshimu. Ni timu pia ambayo inaongoza ligi msimu huu, haijapoteza mechi yoyote, na sisi hatujapata matokeo mazuri kwa maana ya mechi zetu za mwanzo, lakini mechi ya dabi ni mechi ambayo ina mipango yake na plani yake kuhakikisha kwamba unaenda kupata matokeo mazuri.
Naam, ni kesho KMC Complex, Yanga na Simba, ligi kuu soka wanawake Tanzania bara wanakutana. Mara ya mwisho nakumbuka tulikuwa tunazungumzia kwenye ngao ya jamii kuashiria ufunguzi wa msimu mpya wa ligi. Wakati huu unaungana na Salama Ngale, mchambuzi wetu wa masuala ya soka, aje hapa tudadavue kwa pamoja kuhusiana na mechi hii. Umependeza mashallah.
Asante, umependeza pia. Habari za siku?
Asante. Njema, tulikumisi muda mrefu hatujakuona.
Siku ni nyingi.
Sawa. Haya, tunazungumzia hii ni mechi ambayo matokeo yake ni matatu tu, kushinda, kufungwa au sare. Tofauti na mara ya mwisho timu hizi mbili zinakutana, matokeo ilikuwa ni ya aina moja tu.
Ukiutazama ni mchezo ambao una presha kubwa sana kwa pande zote mbili, kwa sababu ni mechi ambayo inahusisha kwanza hisia za watu wengi sana waliopo nje ya uwanja. Unapozungumzia Simba na Yanga, hata ukicheza kuku, yani watu wa Yanga watashangilia kuku wao na watu wa Simba pia watashangilia kuku wao. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina hisia kubwa sana, lakini jambo kubwa zaidi pia kwenye huo mchezo ni matokeo ya timu zote mbili kwenye ligi kuu tangu msimu umeanza.
Sawa, tutazame matokeo ya timu zote mbili kwa kuanzia na wenyeji Yanga Princess.
Yanga Princess ukitazama mchezo wake wa kwanza dhidi ya Bunda Queens na wakatoka sare ya bao 1-1. Goli la Yanga Princess ilikuwa la kujifunga la Uzoamaka Igwe, lakini mchezo uliofuata dhidi ya Lions ambao alicheza pale Mwanza, Yanga hakupata goli lolote wala pia hakuruhusu goli lolote. Lakini pia mchezo wa mwisho ambao alicheza nyumbani katika uwanja wa KMC Complex, wenyewe pia walitoka sare bao 1-1. Sasa hii inaleta presha kubwa sana kwa mwenyeji kwa sababu usajili uliofanyika, performance yao dhidi ya Simba kwa mchezo wa Ngao ya Jamii ulikuwa unaelezea vitu vingi sana kwamba pengine wanaweza kuwa na msimu mzuri na mwanzo pia wa kuipata Yanga Princess mpya inawezekana akawa sasa umewadia, lakini kitendo cha kuto kupata ushindi, pressure ni kubwa. Na mbaya zaidi, ukijaribu kuangalia pia katika hilo eneo utakuja kugundua madhaifu katika maeneo yao muhimu mawili. Eneo la kushambulia limekuwa halifungi, na eneo pia la ulinzi limekuwa na hiyo changamoto ya kuruhusu hayo magoli mawili.
Na eneo la ulinzi. Mechi tatu ameruhusu magoli mawili.
Lakini mbaya zaidi, wale ambao walitakiwa kufunga kwenye hizo mechi zao hawajafunga mpaka sasa.
Okay.
Hapa tunamzungumzia Harriet Odongo ambaye watu wengi wamekuwa na shauku kumuona akifunga goli itakuwaje.
Ndio.
Lakini sio tu hivyo, wanajaribu kuangalia yule Adebisi ambaye anamfuata kwa nyuma yake naye pia hajafunga. Kwenye ligi kuu wanajaribu kuangalia ni pressure kubwa sana kwa mshambuliaji wa aina yake kuto kupata goli. Lakini mbaya zaidi pia kwenye eneo la kujilinda, kama umeshindwa kuilinda safu yako linzi dhidi ya Bunda Queens, dhidi ya Mashujaa, vipi kuhusiana na safu ya ushambuliaji ya Simba ambao wachezaji wengi ambao wamekomaa akina Asha Malala, akina Gentrix Shikangwa? Kwa hiyo ni pressure ya aina yake kwa upande wa Yanga Princess.
Sawa, tutazame matokeo ya mechi tatu. Msimu ndo kwanza umeanza huu kwa upande wa wageni
Ya mchezo wa tatu. Simba Queens mchezo wa kwanza dhidi ya Mlandizi Queens, mechi ilichezwa kule Kigamboni, kwenye viwanja vya TFF, yes, wakashinda magoli 3, lakini mchezo wa pili ukawa ni dhidi ya Fountain Gate Princess, wakashinda mabao 3-1, maana yake wakaruhusu goli hapo.
TFF Center.
Mchezo wa mwisho ambao alicheza kule Iringa dhidi ya Siasia wakaruhusu, amini wakashinda magoli 4-1, maana yake na yes ni juzi.
Ni juzi tu hapa tena.
Maana yake ni kwamba Simba Queens wana safu bora ya kushambulia. Kwenye mechi tatu ambazo wamecheza ni magoli 10 tayari wamefunga, lakini safu yao ya ulinzi haijawagarantii wao kuondoka bila kuruhusu goli. Maana yake pia hapo changamoto ipo.
No clean sheet kwenye mechi moja tu ya mwanzoni.
Ya kuna clean sheet iko moja. Lakini ukiangalia wana watu ambao wanakupa garantii kwamba inawezekana kwenda kuruhusu goli.
Tunazungumzia msimamo wa ligi japokuwa mechi hizo ni tatu, lakini pia kuelekea mechi ya namna hii ina maana kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Tutakuja kuangazia, lakini hizi timu zimekutana tangu msimu 2018 2019 mpaka kufikia leo. Mashindano ni mengi, tuanzie na hayo.
Mara ya kwanza kabisa ndio haya tunayoyaona. Yaani msimu wa kwanza Yanga Princess 0, Simba Queens 7, Simba Queens 5, Yanga Princess 1. Ikaenda 3-1, 5-1, ikaenda bila bila. Pale kwenye bila bila ndio Yanga Princess ambayo ilionekana kuonesha mwanga. Ilikuwa ni inaongozwa na kina Aisha Masaka, ila ni Ela Wimani Ela mbele. Hiyo mechi ilichezwa kwenye viwanja vya Mo Arena kule.
Ndio, Bunju.
Ikawa bila bila. Iliyofuata wakapigwa tena Simba Queens. Lakini baada ya hapo, amini Simba walishinda magoli 3-0.
Simba walishinda iliyofuata. Yes.
Baada ya hapo kilichokuwa kinafuata ni kwamba Yanga alikuwa na maintain angalau apate goli kwenye mechi ambazo anacheza, lakini kuruhusu ama kufunga kulikuwa kuko pale pale.
Ndio.
Nadhani ikaenda mpaka msimu ambao tunauzungumzia 22-23, ikazalisha 1-1, ikazalisha pia 1-1 kwenye mechi zote mbili.
Kuna ule msimu ambao Yanga alipata ushindi kwa mara ya kwanza.
Goli la Clara Luvanga ule nao pia ni miongoni mwa msimu ambao nasema ulikuwa ni msimu bora kwao ama msimu mzuri wa kufanya hayo mageuzi ambayo tunayazungumzia.
Clara Luvanga. Yes.
Nadhani ni kipindi ambacho nasema nguvu ya mchezaji mmoja ilitumika kwenda kuamua ule mchezo, na ndo tunazungumza kwenye mpira wa miguu kwamba kwenye mechi kama hizi za presha kubwa kuna vitu viwili ama vitu vitatu.
Matokeo.
Mbinu ya mwalimu iende kaamue mchezo, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kama timu imezidiwa, lakini pia as a team mnafanya kitu gani.
Uwezo.
Hiyo mechi ya bila bila ni timu ndio iliamua mechi iende kwa hivyo, na nguvu ya mwalimu ambaye alikuwa wakati huo pia alikuwa inalema. Kwa hiyo ni wazi kwamba Simba Queens takwimu zinambeba zaidi kushinda dhidi ya Yanga Princess.
Yanga Princess. Ukitazama katika misimu hiyo kuanzia 2018 mpaka leo, Yanga, idadi ya makocha waliopita Yanga Princess ni wachache ukilinganisha na hawa ambao wamepita Simba Queens.
Simba Queens amepita Mgosi, then ambaye yupo kama kocha msaidizi, akaja Sebastian Nkoma, akaja Charles Sababu akapita, akapita Charles Lukula, nani?
Ambaye yupo kama kocha msaidizi. Mkoma amepita, Hababu Mgunda amepita, Mgunda, Charles.
Yani kabla Mgunda alikuja kwanza Charles Lukula, then amekuja Mgunda, na sasa hivi huyu Yusuf Basigi, makocha sita hao. Kwa Yanga Princess Edna Lema, baada ya hapo akaja
Ambaye ametoka jina lime
jina kidogo limekimbia, lakini nadhani Halubono Charles kama nakumbuka vizuri, lakini pia mwalimu ambaye alipita Simba Queens Nkoma alikatiza hapo kwenye hiyo njia, na sasa pia Edna Lema karejea.
Yes, Charles. Sebastian. Yes. Sawa, tutazame vinara kwa kukamilisha.
Vinara wa kufunga magoli ni Mwanahamisi Omari Shurua ambaye ana magoli 10 mpaka tunavyozungumza. Uzuri pia bado yupo kwenye kikosi cha Simba Queens, lakini sio mchezaji tegemeo. Amini amekuwa aanzi.
Yes, hayuko kwenye ile first 11 ya yeah.
Anzi Opa Clement saizi yuko zake China huko anaendelea kupambana. Joel Bukuru
Mara mwisho tulimuona kwenye timu ya nyumbani kwao wakati wa michuano ya
ilikuwa hivyo, lakini Joel taarifa zinaelezwa kwamba kwenye ile timu ambayo inasemekana kama ni timu mpya ndio yuko huko, maana yake alikuwa Fountain Gate msimu uliopita. Gentrix bado yupo Simba Queens, amekuwa na mwendelezo mzuri, amefunga magoli 3 ama kama sio 4 kwenye ligi kuu mpaka sasa hivi. Amina Ramadhan bado yupo anapambana, lakini si kwenye timu zote mbili. Neema Paul yupo kwenye kikosi Yanga Princess na alifunga kwenye aidha Ngao Jamii ama ligi kuu msimu uliopita dhidi ya Simba alifunga.
Uliopita. Asha Sherida wapo bado.
Yes, Shelda yupo lakini hapati nafasi ya kuanza.
Yes.
Jafari amekuwa anaanza mara kwa mara. Wogu hayupo, Clara Luvanga pia hayupo. Kwa hapa kuwatazama kama watapata nafasi. Shelda Boniface, Neema Paul, Asha Jafari, Gentrix Shikangwa na Mwanahamisi Omari.
Asha Jafari, Mwanahamisi, Mwanahamisi. Sawa, tukushukuru sana Salama.
Asante sana.
Asante. Bila shaka watu Nufaika na kufaidika na kile ambacho kimechambulika. Ni dhahiri hivyo.
Tukutane kesho KMC Complex.
KMC. Haya, asante. Kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii tulikuwekea swali kuhusiana na mchezo huo. Kesho ni Kariakoo Derby, ligi kuu ya wanawake, ni Yanga Princess dhidi ya Simba Queens. Timu gani unaipa nafasi ya kushinda na kwa nini? Tuanzie na ukurasa wetu wa Instagram. Jafari Kopo anasema ukiangalia kwenye takwimu unaweza kuipa nafasi Simba, lakini dabi haiko hivyo, itakuwa mechi ngumu na lolote linaweza kutokea. Lakini Hosea Mgaya anasema yeye ushindi ni lazima kwa timu yake ya Simba Queens, maana wamejiandaa vya kutosha. Lakini Gary anasema hii ni mechi ngumu na ana imani itaisha kwa Yanga kupata matokeo, kwani Yanga wamepata sare katika mechi zao zote tatu huku Simba wakishinda. Bila shaka anazungumzia msimu huu. Ukurasa wetu wa Facebook, maoni, Saidi Kazumba Junior anasema anawapa nafasi Simba Queens kushinda kwa sababu wana mwendelezo ulio bora katika mechi zake alizocheza. Za moyoni Haonga anasema kiukweli mchezo wa kesho ni mgumu sana kwangu mimi, anaweka 50-50, yoyote anaweza kushinda. Mustafa Manyama anasema Simba, na kwa sababu ya mwendelezo wao kwenye ligi kuu ya wanawake, pia ubora wa mchezaji mmoja mmoja, Simba wako vizuri. Tukamilishe na ukurasa wa X. Maoni yako. Rwandobi Mafuru anasema binafsi naona itakuwa mechi bora sana na yenye kisasi ndani yake, maana Simba Queens alitolewa na Yanga Princess kwenye nusu fainali ngao ya jamii, ila yote kwa yote atakayekuwa amechanga karata zake vizuri ndo atashinda hiyo mechi. Yohana Junior Mkomola anasema kwa upande wangu as Young Africans fans nampa Yanga nafasi ya ushindi hata kama mechi zote imedraw, hiyo ndiyo mechi ya kuamka wana Yanga. Joshua mjukuu wa Nila anasema anawapa nafasi ya kushinda Simba Queens kwa sababu wana kikosi kilichosheheni wachezaji wazuri. Asante kwa maoni juu ya kile ambacho umetuandikia kuhusiana na mtanange huo, kama kawaida mubashara kupitia kisimbuzi cha Azam TV. Lakini kwengineko ni kufahamishe kwamba Bodi ya Ligi Tanzania imethibitisha kupangia tarehe mchezo wa Pamba Jiji na Simba ambao rasmi sasa utachezwa Novemba 22 kwenye uwanja wa CCM Kirumba, Mwanza.
Ratiba ulikuwa umepangwa kufanyika Novemba 21 mwaka 2024 kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza. Lakini kutokana na kuwepo kwa ratiba ya mchezo wa kimataifa kwa maana timu ya taifa Novemba 19, ilionekana kuna ufinyu wa muda kutokea Novemba 19 mpaka Novemba 21, hasa ukizingatia hizo timu mbili kwa maana ya Yanga na Simba ambazo zilikuwa zina mchezo siku hiyo, zina wachezaji ambao wengine wanakwenda kucheza nje ya Tanzania kwenye timu zao za taifa. Kwa hiyo bodi iliona ni muhimu kuondoa hiyo michezo miwili na tukaeleza wazi kwamba tutatangaza tarehe mpya ya hiyo michezo miwili. Lakini mpaka kufikia leo tumefanikiwa kupata tarehe ya mchezo mmoja ambao ni wa Pamba dhidi ya Simba Sports Club ambao sasa utakwenda kufanyika Novemba 22 mwaka huu 2024 pale pale jijini Mwanza, kuanzia majira ya saa 10 alasiri kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo hicho ndicho kilichofanyika. Mchezo ambao uliondolewa kwenye tarehe yake husika sasa umepangiwa tarehe na tarehe yake ni 22 Novemba mwaka 2024.
Namna baada ya uthibitisho wa ratiba hiyo, kwa upande wa Pamba Jiji wenyewe wanasema rasmi sasa wanaanza maandalizi wakiamini kwamba yatakuwa ni nafasi nzuri ya wao kupata alama tatu muhimu za nyumbani.
Tumepokea mabadiliko ya mchezo wetu unaofuata ambao mwanzo ulipangwa tarehe 21 Novemba dhidi ya Simba Sport Club, lakini baadaye kutokana na sababu mbalimbali za bodi ya ligi walisema wataupangia mchezo tarehe, na rasmi tumepokea taarifa kutoka bodi ya ligi kwamba mchezo wetu dhidi ya Simba Sport Club sasa utachezwa Novemba 22 saa 10 kamili za jioni kunako uwanja wa CCM Kirumba, tofauti na Novemba 21 kama ilivyokuwa hapo awali. So kimsingi sisi kama klabu hii taarifa tumeipokea na tumeshaanza kuifanyia kazi. Hatujapata athari yoyote kuelekea kwenye hiyo ratiba ama mabadiliko ambayo yametolewa na bodi ya ligi. Kimsingi tayari sisi tunaendelea na mazoezi kama ilivyokuwa kawaida na tuko tayari kwa ajili ya huo mchezo. Tunafahamu, tunatambua tunaenda kucheza na timu kubwa, tunafahamu, tunatambua tunaenda kucheza na timu ambayo iko kwenye form nzuri, tunafahamu na tunatambua tunaenda kucheza na timu ambayo iko vizuri kwenye msimamo wa ligi, wamekuwa na current form nzuri, lakini ukweli ni kwamba Haiwezi kuwa rahisi hata kidogo. Sisi ni TP Lindada Pamba Jiji Football Club, tunaenda, hatuendi kinyonge, tunaenda na tahadhari zote. Malengo yetu pia kuelekea kwenye huo mchezo ni kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye huo mchezo.
Asante kwa kuendelea kusalia nasi hapa katika Mshikemshike. Bado tuna mengi ya kuzungumza nawe na taarifa za kuendelea kukuletea, lakini tutakaporejea, miongoni mwa taarifa tutakazokuwa nazo: hatimaye Mahakama Kuu ya Kitui yaridhia uchaguzi FKF kuendelea. Lakini pia umesikia kuhusiana na mchezo wa Pamba Jiji na Simba rasmi sasa kuchezwa Novemba 22. Karibu kwa mara nyingine tena, mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Zaidi ya shilingi milioni 600 zinatarajiwa kukusanywa kupitia mbio za Mtoto Mboni Yangu zitakazofanyika Novemba 23 visiwani Zanzibar. Mbio hizo zinaandaliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto visiwani humo.
Lengo ni kuchangia jitihada za kuwahudumia vijana watoto wetu wa kike na wa kiume ambao kwa namna moja au nyingine wamekumbana na ukatili na unyanyasaji, ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia, lakini na unyanyasaji wa namna nyingine yoyote ambao unawapelekea kuishi maisha dhalili, hawana wa kuwasaidia, hawana cha kufanya, lakini pia tunafahamu kwamba wanakumbana na matatizo ya kisaikolojia na hivyo wanahitaji kuwekwa kwenye vituo ambavyo vinaweza kutoa huduma mwafaka kabisa za kuwaelekeza na kuwatuliza nafsi zao, wasahau yaliyopita, lakini maisha yakaendelea.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuna taratibu kwamba kuna watu ambao wanapewa elimu ambao kila mkoa tunawapa watu 24, lakini kwa tutategemea kuwapa elimu ya VETA watu wasipungua 100 kila mkoa, ambao elimu hii ni kwa watu ambao wamepata ukatili na wa kijinsia na ambao wameshindwa kuendelea na elimu yao, ambao tutategemea kila mikoa mitano yote ya Zanzibar tuwafikie, tuwape watu elimu wasipungua 500.
Mashindano ya Ndile Cup yameendelea kushika kasi mkoani Mtwara, huku washiriki wakizidi kuonyesha vipaji vya kusakata kabumbu, kama ambavyo inaeleza taarifa mwandishi wetu John Kasembe.
Haya ni mashindano yanayotarajia kufikia ngazi ya mkoa. Lengo ni kuibua vipaji na kuunda timu itakayoitangaza mkoa wa Mtwara. Washiriki wa michuano hiyo wameeleza mafanikio wanayojivunia.
Hii ni mara yetu ya 4 tunashiriki hii ligi. Msimu uliopita sisi ndo tulikuwa mabingwa wa hii ligi. Hapa ndipo tunapoona vipaji vya wachezaji wengi, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji tulicheza nao msimu uliopita, safari hii wengine wako wameenda Rwanda, wengine wako Dar es Salaam, umeona, na wengine wapo wanacheza Mbeya Kwanza, na baadhi walipata timu tofauti tofauti, na wengine bado ninao kwenye hii ligi kwa msimu mwingine tena.
Tunamshukuru Mungu, wachezaji wetu wote wako salama. Ila pili, matarajio yetu katika mashindano haya kwa msimu huu tufike fainali na ikiwezekana tuchukue kabisa ubingwa. Kwa timu yetu sisi, kwanza tumewapa fursa vijana wetu, wanapata nafasi ya kucheza na wanapata nafasi ya kucheza mechi nyingine tofauti na mashindano haya.
Ambapo mshindi wa kwanza atapata zawadi ya shilingi milioni 1 na mshindi wa pili atapata zawadi ya shilingi 500,000. Lakini timu zote 18 zimepata sare kwa maana ya vifaa vya michezo, jezi na mipira ya kuchezea kama hii ambayo unaona wanaitumia hapo hapo uwanjani.
Mkuu wa wilaya ya Mtwara akifungua rasmi michuano hiyo hakusita kukumbusha jamii kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa.
Na tutaendelea kucheza kwenye viwanja mbalimbali, lakini itakapofika tarehe 26 tutakwenda kuifunga viwanja vya Nangwanda, na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, atakuja kutoa neno kwa vijana hawa.
Michezo ni furaha, lakini michezo huwa inaleta umoja, michezo huwa inaunganisha watu. Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi tunataka kukiona, tunataka kuona mchezo mzuri, lakini nikupongeze sana na Mstahiki Meya kwa kuweza kuwaunganisha vijana hawa, na unapounganisha vijana mambo mengi unayaepusha huko mtaani. Kwa hiyo isiishie kujiandikisha, umeshakula ng'ombe mzima, kimebaki kimkia tu.
Hata hivyo, uongozi wa ligi hiyo una malengo ya kupata timu ya manispaa ya Mtwara itakayoshiriki ligi kuu na tayari imeanza maombi ya kuisajili kwenye mfumo wa BMT. Kutoka mkoani Mtwara, naitwa John Kasembe, Azam Sports.
Mkoa wa Kagera umeanzisha ligi maalum ya mpira wa miguu ambayo itajulikana kwa jina la Samia Cup, ikihusisha timu 8 za halmashauri ya mkoa huo kwa lengo la kuunda timu moja ili kuipandisha ligi kuu soka ya Tanzania bara. Benson Eustace na taarifa ya kina.
Uzinduzi wa ligi hiyo umefanyika mjini Bukoba uliozikutanisha timu kutoka halmashauri ya wilaya ya Muleba pamoja na halmashauri ya manispaa ya Bukoba.
Hakikisheni mnaonyesha vipaji vyenu. Tumepambana, tumetafuta wadau, ambapo tuko na Sharaka pamoja na Klaus. Hawa ni scouting, wanatafuta wachezaji, watakusaidia kukuvusha kipaji chako kutoka mtaani uende kucheza kwenye klabu nyingine. Kwa hakikisheni mnacheza kwa nguvu na ari zote.
Tunakwenda kutengeneza timu nyingine ya mkoa ya kusapoti ili burudani hii ya mpira iendelee. Tunakwenda kuibua vipaji na wale watakaochukuliwa kutoka kwenye kila timu zinazoshindana hapa watakwenda kuunda timu ya mkoa wa Kagera ambayo itakuwa timu dada au timu kaka kwa ile timu yetu ya Kagera Sugar.
Tumeweka zawadi mnono kama tulivyoahidi. Mshindi wa kwanza milioni 10, wa pili milioni 5, wa tatu milioni 3. Lakini hapa mama atasema zaidi, yeye atakuwa anatoa bonasi zake za kutosha huko mbeleni, mkiweza kuonyesha vipaji vyenu vizuri.
Katika mchezo wa ufunguzi ambao umechezwa katika dimba la Kaitaba, timu ya halmashauri ya manispaa ya Bukoba imeibamiza goli 5-1 timu kutoka halmashauri ya wilaya ya Muleba. Benson Eustace, Azam Sports, Bukoba, Kagera.
Mashabiki wa Yanga na Simba wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma wametoa maoni yao juu ya mizunguko 11 ambayo imechezwa hadi sasa ya ligi kuu soka ya NBC Tanzania bara.
Nipo hapa halmashauri ya Mbinga mji ndani ya wilaya ya Mbinga hapa mkoani Ruvuma. Nimefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa timu ya Yanga lakini vile vile ya Simba.
Mimi nadhani tuendelee kumpa muda kocha wetu na wachezaji wetu katika kipindi hiki ambacho nadhani hata wapinzani wetu wa Yanga wanajua sisi tuko kwenye kujenga timu.
Unaona Simba ina wachezaji kama Deborah Fernandes Mavambo, wana speed, wana high na low, wana engine ya ndege. Tumefunga booster sasa hivi pale. Tumefunga booster. Mavambo anatisha, Jeni huwa anatisha, Ateba anatisha, Mkwa ndo huyo kama Yesu amefufuka upya. Sasa kuna nini sasa? Na mimi tangaza rasmi ligi imeisha. Yaani ligi imeisha.
Sisi magoli yetu yanapitia pembeni. Yaani beki lazima beki za pembeni zipande. Umenielewa? Kama Dennis Nkane. Wenzake wanakuja na mpira mbele, yeye amebaki nyuma. Wa kumwaga maji ni nani? Hayupo.
Mimi kama mimi ningekuwa Gamondi, namba 1 ningemweka Diarra, namba 2 angekaa Kibwana, namba 3 ningemweka Kibabage, namba 4 hata Mkude ningeweza kumwamini kwa sababu ni mkabaji mzuri.
Acheze kama beki.
Angecheza hata beki sababu yule anajiamini na ashacheza kimataifa, ashacheza kwa misimu mingi, kwa hiyo ningeweza kumwamini na hisi angefanya vizuri tu.
Mimi kama mwana Yanga nimeumia. Nimeumia sana. Yeah.
Mashabiki wenzangu wa Yanga, wala msilalamike. Hii hapa ni sawa tu, ni bahati mbaya. Saa hizi tunachosubiri pointi 3 kila atakaye kuja mbele yetu ni basi.
Kutoka hapa halmashauri ya Mbinga mji mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports.
Timu za mpira wa miguu za maveterans kutoka mikoa mitano ya nyanda za juu kusini ziko mbioni kutengeneza timu moja ya kanda ambayo itakwenda kushindana na kanda zingine zilizopo hapa nchini. Mawazo Mwijengo anarejea hapa na taarifa ya kina.
Bonanza hili linafanyika kila mwaka, lakini kwa mwaka huu wenyeji ni mkoa wa Ruvuma ambao wamewalika wageni wao kutoka mkoa wa Songwe, kutoka mkoa wa Mbeya, kutoka mkoa wa Njombe, Iringa na Ruvuma yenyewe, kwa maana ya kwamba ni bonanza lililojumuisha timu 13 kutoka mikoa mitano ya ukanda huu wa nyanda za juu kusini. Lengo kubwa ni kupeana fursa.
Kwa hiyo hapa hatuko kwa ajili ya ushindani kwamba mimi niwe bingwa au bingwa awe fulani. Ikitokea umekuwa bingwa ni uwezo ulioonyesha, lakini kimsingi ni connection, kujuana, kuweka afya sawa ili maisha yaendelee.
Kwa hiyo lengo letu sisi tunacheza mpira sasa hivi kwa sababu tu tunajenga afya, kwa sababu tunafahamu mpira ni mazoezi, lakini lengo kubwa ni kuelimisha hawa vijana walio chini yetu wajue Kwamba mpira ni ajira.
Unapokuwa na umri mkubwa na ukiwa unafanya mazoezi kama haya mabonanza ambayo yanafanyika hapa nyanda za juu kusini, yanastawisha sana.
Nitajitahidi kama afisa tarafa Mbinga kuungana naye, kushikana naye mkono, tuhakikishe tunapata timu za kina mama za maveterani, kwa sababu najua kina mama kuwatoa nyumbani sio rahisi, lakini tukiungana kwa pamoja, na mimi nimejitoa mstari wa mbele kuungana nao kwamba tunaweza tukapata timu at least 2-3 ambazo na season ijayo naamini kwamba wanawake na sisi tutakuwepo katika haya mashindano.
Kuna kitu ambacho imetuongezea kidogo. Wenzetu wa Mbeya wametuambia Mwanjelwa wao tayari wana timu ya wanawake. Kwa hiyo naamini hata kwa bonanza linalokuja tunaweza tusianze kama zilivyo za wanaume, lakini hata tukianza na 4 au 8 zinaweza zikatusaidia.
Sisi wenyewe hii tumechukulia kama ni ligi yetu kwa ukanda wetu, lakini pia tuna mpango pia wa kutengeneza hata timu hiyo. Tutakuwa kila baada ya mashindano tutakuwa tunatengeneza kikosi ambacho tutakuwa tunaona hiki kinaweza kufaa kwenda kupambana na kanda zingine.
Kutoka kwenye viwanja hivi vya Mji Mwema hapa halmashauri ya Mbinga mji mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports.
Ofisi ya Bunge kwa mara nyingine imeandaa tamasha la michezo na burudani lijulikanalo kama Bunge Bonanza ambalo litafanyika Januari 25 mwakani katika viwanja vya shule sekondari John Melin iliyopo Miyuji huko Dodoma. Mwenyekiti wa Bunge Bonanza Festo Sanga ameeleza maandalizi yanavyokwenda.
Bonanza hilo kubwa tarehe 25 mwezi wa kwanza 2025 ni bonanza ambalo ni mwendelezo wa mabonanza ambayo Mheshimiwa Spika amekuwa akiandaa, kwanza likiwa na msingi wa kuimarisha mahusiano kati ya bunge na taasisi zingine, lakini cha pili limekuwa ni bonanza ambalo linamuunga mkono pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kuhamasisha michezo nchini. Kama mnavyojua, mwanamichezo namba moja kwenye taifa letu ni Mheshimiwa Rais, na amekuwa akifanya hivyo, na tangu ameweka mguu wake kwenye michezo unaona pia performance ya timu zetu zimekuwa zikifanya vizuri. Na sisi kama bunge tumeona tusiwe nyuma kwenye hilo, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa kuwa na mabonanza tofauti tofauti, especially hili ambalo tuko nalo kutokana na aina ya timu ambazo zinabeba Simba na Yanga, tutegemea kwamba itakuwa ni kubwa zaidi. Lakini kingine ni kupambana na magonjwa yale ambayo sio ya kuambukiza kwa maana ya pressure, visukari, ambapo Mheshimiwa Rais na kwa sisi ambao ni wabunge tunajua tunapitisha fedha nyingi sana kwenye Wizara ya Afya ambazo zinaenda kutibu magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza.
Kwa upande wa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia amelipongeza bunge kwa kufanya tamasha la michezo hilo la Bunge Bonanza.
Ni jambo la msingi na wametajwa wao na ambayo tumekubaliana nao kwenye vikao tutayatekeleza. Lakini pia bonanza la mwaka huu litakuwa ni zuri sana kwa sababu sio lazima uende ukalale Dodoma. Utaondoka hapa saa 12 na usiku utarudi huko Dar es Salaam. Kuna wenzetu wa TRC wapo wametayarishia, lakini pia kwa wale ambao wanataka kwenda na ndege tutazungumza na wenzetu wa ATCL tuangalie jinsi gani nako siku hiyo maalum kuwa na jambo hilo. Lakini bila kuwataja wenzetu wa Azania ambao kwa mara ya pili hii bado wanaendelea kusapoti hili bonanza, niwapongeze sana, niwaambie hawajakosea kuja kwenye mpira. Mpira ndio kila kitu.
Nazo klabu za Simba na Yanga zimethibitisha kushiriki Bunge Bonanza.
La kwanza ni kuthibitisha ushiriki wetu kwa awamu ya pili kwenye Bunge Bonanza, na ushiriki wetu unakwenda sambamba na kuthibitisha ushirikiano wa karibu kati ya uongozi wa klabu Young Africans na timu yetu ya Young Africans ambayo itawakilishwa na waheshimiwa wabunge na mawaziri na watendaji mbalimbali kwenye bunge. Sisi Yanga tulivyo, tunaweza kufungwa mechi yoyote ile duniani, lakini sio kufungwa na Simba.
Tunawaambia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club kwamba baadhi ya wachezaji basi Mwenyezi Mungu akijalia inshallah wanaweza kawa sehemu ya hili tukio la tarehe 25 kule Dodoma. Kwa hiyo sisi tunasema tunashukuru kwa kushirikisha, kwa sababu mmeona umuhimu wetu, na sisi basi tutauchukulia kwa umuhimu huo mkubwa. Tunashukuru sana.
Sasa mchakato wa uchaguzi wa shirikisho la soka nchini Kenya kuendelea kufanyika baada ya mahakama kuu ya Kitui kuondosha katazo lake mapema hii leo Novemba 14, chaguzi za matawi yote zitaanza.
Umekuwa ni wakati mgumu uliojaa fikra nyingi kwa baadhi ya wadau wa soka kufuatia taarifa ya kusimamishwa kwa uchaguzi wa shirikisho la soka nchini Kenya FKF.
Ni wakati huu ambapo Afrika inajiandaa kuja Afrika Mashariki kwa ajili ya chani ya pamoja itakayofanyika Kenya, Uganda na Tanzania mwezi Februari mwaka 2025. Mahakama Kuu ya Kitui imetengua uamuzi wake wa kusimamisha uchaguzi wa FKF uliopaswa kufanyika Novemba 9 kwa ngazi ya matawi baada ya kujiridhisha kuwa kuna kesi kama hiyo iliyowasilishwa mwezi Oktoba kwenye mahakama ya Mlimani. Msingi wa hoja kuu sio tu uwepo wa kesi inayofanana, bali mwasilishaji ni yule yule aliyefahamika kwa jina la Gordon Ogado, ambaye hakueleza bayana kwa nini aliwahi kufungua kesi ya namna hiyo, aidha pia akishindwa kuiondoa kwa utaratibu wa kimahakama. Kwa mujibu wa jaji wa Mahakama Kuu ya Kitui Robert Limo, zipo taratibu za kufuatwa unapotaka kuondoa kesi mahakamani na mwasilishaji ameshindwa kuonesha kuwa alifuata utaratibu huo. Kwa uamuzi huo, ni ruhusa sasa kwa mchakato wa uchaguzi kuendelea kwa wagombea 39 kuwania uongozi wa matawi.
The effect of that is that we are now at liberty to proceed with the elections.
Hii inamaanisha sasa tuna uhalali wa kuendelea na uchaguzi na bodi ya uchaguzi itatoa mwongozo kupitia kwa mwenyekiti wake ni namna gani tutaendelea kutokea hapa tulipo sasa, lakini kwa sasa hakuna kitu chochote kinachozuia shughuli za uchaguzi za matawi nchini kote kuendelea.
The Electoral Board shall issue directions through the chairman as to how we shall proceed from this point henceforth. But there's nothing now that prevents the entire football fraternity within the country from proceeding with the scheduled county election.
Tunaishukuru mahakama, imechukua muda wake na jitihada pia.
We appreciate the court. It took a lot of time.
Hatimaye mpira wa miguu umeshinda na wahusika wote wana uhalali na wako huru.
It took a lot of effort. But finally, football has won, and all the delegates are now at liberty and they are free.
I think it's good for the candidates. Many of the candidates from all the opposing camps.
Nafikiri uamuzi huu ni bora kwa wagombea, maana asilimia kubwa ya wagombea kutoka kambi zote wametumia hela nyingi sana katika maandalizi yao.
Have used a lot of money. People we are not in a perpetual electioneering mood.
Tuache uchaguzi uendelee na tumuache mtu anayepaswa kushinda ashinde.
Let us have the elections and let the person who's going to win, win.
Hakunaga kushindwa kwenye mpira wa miguu, watakuja tu kuungana huko baadaye.
And there's no loser in football. Parties will just unite later on. So it's a good decision that will favor the candidates.
Kutokana na FIFA kutupa jicho lake nchini Kenya, FKF inalazimika kuhakikisha chaguzi zake zinafanyika kabla ya mwaka 2024 kumalizika ili kuepukana na rungu lingine.
Tumezungumza na Mkala Mwamboze, mwandishi wa habari za michezo kutoka Radio Citizen Kenya kuhusiana na hili.
Hapa Nairobi ni kwamba habari zimepokelewa si tu katika mji mkuu huu bali katika taifa zima, zikitokea katika kaunti ya Kitui. Maanake kuna mahakama kuu huko ambayo nayo pia imeamua ya kuwa uchaguzi wa shirikisho la kandanda nchini Kenya uendelee na utaendelea kesho kutwa. Manake bodi ya shirikisho la soka nchini yenye kusimamia uchaguzi huo imetangaza kwamba kesho kutwa matawi yote 39 yaandae uchaguzi. Kiujumla matawi ni 48, lakini kuna matawi mengine ambao wapinzani watu wamekosa, yani wale wagombeaji wamekosa wapinzani, kwa hivyo wana tiketi za kupasi moja kwa moja na kuingia madarakani. Lakini pia kuna matawi mengine ambao bado yana kesi katika tume ya kutatua mizozo michezoni nchini Kenya ambayo inajulikana kama SDT kifupi. Kwa hivyo ndio maana unasikia ni matawi 39 atashiriki uchaguzi wa kesho kutwa na matawi yote kwa ujumla ni 48. Kwa hivyo ni kwamba huyu aliyekuwa amewasilisha hii kesi katika mahakama ya Kitui ni Kenya Football Association KFA dhidi ya FKF ambaye ni Football Kenya Federation. Na alipowasilisha kesi kule Kitui, FKF ikaenda kule na ikaeleza kwamba kuna mambo mengi ambayo ni ya kuhujumu maendeleo ya soka la kitaifa na hata kimataifa yanaweza yakapatikana kutokana na uchaguzi huo kutoandaliwa. Ikabeba uzito. Alafu mahali pengine ndio bwana aliyekuwa amepeleka kesi kule KFA akajikwaa mwenyewe, tunaweza tukasema hivyo. Maanake kumbe ilikuwa kuna kesi sawa na hii ambayo aliiwasilisha katika mahakama ya Milimani hapa Nairobi. Wakati hii bado ipo mahakamani, akafungua kesi sawa na hii katika mahakama nyingine ambayo kimustakabali wa sheria ni kitu ambacho hakikubaliki. Kwa hivyo akaambiwa na mahakama, umekuja kotini na kesi lakini hukuja na mikono ambayo iko safi. Sasa imetakaswa. Kwa hivyo bado kuna ile nyingine kule. Sasa haijulikani itafufuka ama ndio itakuwa pia tunaisahau. Ndio mambo ya Kenya haya, usomi mwingi, watu basi kwenda mahakamani siku hizi hapo imekuwa mtindo wa maisha. Mawakili na majaji basi wanakula vizuri, lakini sisi letu ni kubana kidogo vidole na kuomba kusiwe na lolote jipya ambalo litaibuka kuhusiana na mahakama kuzuia tena huu uchaguzi usiendelee.
Haya, huu ni Mshikemshike, tutarejea.
Maajabu! Haya ni maajabu.
Mabingwa watetezi wa ligi ya taifa ya kikapu NBL msimu uliopita JKT Stars Dar es Salaam wamefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya mashindano hayo kwa mwaka huu, huku akiweka wazi kuwa mipango yao ni kutetea taji lao. George Mbara na taarifa ya kina.
JKT wametinga hatua hiyo kwa kishindo kwa kuwabamiza Tanganyika kutoka Kigoma kwa pointi 86 kwa 62, huku akitamba amekuja kuchukua ubingwa na si kushiriki.
Lengo letu kuu lilotuleta hapa ni kutetea ubingwa wetu kama kawaida. Yaani hatupo kwa ajili ya kushiriki tu, tupo kwa ajili ya kuja kuchukua tena kombe letu tena kurudi nalo Dar es Salaam. Hayo ndo malengo ya msingi zaidi.
Vijana baadhi wanaanza kupata uzoefu kwa sababu ndio wanashiriki kwa mara ya kwanza, lakini nadhani watu wanaofuatilia wanaona namna gani tunavyotoa changamoto kwa hizi timu kubwa.
Mchezo mwingine kwa upande wa wanaume uliokutanisha ABC ya jijini Dar es Salaam na Kihonda ya Morogoro, mchezo uliomalizika kwa ABC kuibuka na ushindi wa pointi 95 kwa 47.
Sisi katika kundi letu tumeshamaliza game zetu zote, tunategemea tu twende kwenye msimamo kwa ajili ya quarter final. Quarter final tunategemea ianze kesho.
Ni mara ya kwanza tumeingia, kwa hiyo tumekutana na changamoto ambazo tumekutana nazo. Msimu ujao tutajipanga zaidi kufanya vizuri zaidi, ila kwa sasa changamoto ni ugeni bado wa mashindano.
Mashindano haya yameendelea kuwa na mvuto kwa wadau na wakazi wa jiji hili la Dodoma.
Niombe wadau mbalimbali, private investors, lakini hata serikali tuwekeze sana kwenye kikapu. Kikapu kinalipa sana. Kwa mfano nilikuwa naangalia hapa kuna vijana wetu wengine ambao walikuwa kule Mara, leo wako JKT, wamechukuliwa kwa sababu ya kipaji chao, lakini sasa hivi ni wanajeshi, lakini pia wanachezea mpira wa kikapu. Kwa vivyo vivyo kwa watoto wetu wa kike tuwa groom kwenye kikapu, unapata scholarships, lakini pia unajiweka fit, lakini pia ni ajira kama ilivyo michezo mingine kwenye football.
Jumatano hii hatua ya robo fainali inatarajiwa kuanza kuchezwa baada ya timu zote za wanaume kukamilisha hatua ya makundi, huku timu za wanawake ambazo zinacheza kwa mfumo wa mzunguko, yani round robin, zenyewe zitaanza hatua ya nusu fainali kwa vinara wanne watakaoongoza kwa alama za juu. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Tangu mwanzo nilikuambia kuhusiana na menyu imekamilika na nikakwambia salia hapo hapo na kuja kukupa mambo mazuri. Familia ya Azam TV ni kubwa. Tunaungana na Adam Ndimbo, karibu sana, meneja mauzo na usambazaji. Mimi tabasamu lako tu, najua mambo ni mazuri, au nadanganya?
Haswa kwa Watanzania wote.
Aha. Mashallah.
Habari ni menyu imekamilika.
Imekamilika. Ni nini hii?
Asante kwa Abrahim ndani ya Mshikemshike.
Mhm.
Watanzania wote sasa hivi tunataka kuwatanabaisha ya kwamba menyu imekamilika.
Mm. Mhm.
Ni mithili ya namna ukienda hotelini ukakutana na ile orodha ya vyakula vyote
Mhm. Mm. Vyote. Mm.
vimeorodheshwa pale.
Mhm.
Sasa menyu imekamilika, maana yake sasa hivi Azam TV tuna kila kitu ambacho unakiweza kukipata pale.
Mhm. Mm. Mm.
Burudani kwa wote, maana yake burudani, michezo, habari, tamthilia,
Mhm. Tamthilia. Eh? Movie.
Yani tunasema tamthilia hizo za ndani na za nje zote sasa hivi zimesheheni utamadunisho wa Kitanzania.
Na nje. Okay. Mm. Sawa, tunasikia kuhusiana na atakayenunua kifurushi cha shilingi 28,000 kwa mara mbili, cha maana cha miezi miwili kwa mkupuo, ana faida ya kipekee. Hii ni nini pia?
Yote hayo ni dhamira ambayo Bakhresa Group kupitia Azam TV inataka kuthibitisha kila mwananchi apate kisimbuzi cha Azam TV.
Mhm. Ndio.
Faida yake kubwa sana. Tuna visimbuzi vya aina nyingi sana tulizo nazo ambavyo vinakidhi kulingana na mazingira tofauti.
Mm. Mhm. Mm.
Tuna cha dishi ambacho kinapatikana maeneo yote, lakini tuna kisimbuzi cha kamkadi kwa ajili ya kuwasaidia wanaotumia umeme jadidifu ili wasiweze kuviharibu.
Mhm. Mm. Mhm. Naam.
Lakini tuna simu janja, wanaweza wakapakua Azam Max kubwa kuliko sasa.
Ndio.
Tuna yule mwamba wa hali ya hewa, ndio ukamilifu wa menyu hiyo.
Aha. Okay.
Tumekuja na mtindo ufuatao.
Mm.
Dhahiri shairi, kila Mtanzania akihitaji kisimbuzi cha antena ambacho ni mwamba wa hali ya hewa, tupo katika mikoa 22, sawa eh?
Mm. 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 Mm.
Anaweza kukipata kisimbuzi hicho bure bila kulipia.
Mhm.
Utakachotakiwa ni kuweza wewe kuhakikisha kutoa pesa ya vifurushi vya 28,000 viwili.
Mm. Tu.
Halafu unapewa kisimbuzi chako cha antena ambacho hicho kinanasa mawimbi kupitia buruji lililowekwa ardhini. Halafu linatembea umbali wa kilomita 25 mpaka 30.
Asante. Mwenye macho haambiwi tazama.
Unaburudika bure.
Se
Azam TV, burudani kwa wote.
burudani.
Na menyu sasa hivi nakwambia imekamilika. Kisimbuzi tunagawa bure Dar es Salaam nzima, Morogoro, Geita, Mwanza, Njombe, Makambako, Tunduru mkoa wa Ruvuma, Lindi, Mtwara.
Kote. Kusini kwetu kule.
Hatari kote tumeenea, Mbeya, Rukwa na mikoa hiyo katika niliyosema 22. Tunaendelea kusambaa maeneo mengine ili kila Mtanzania aweze kumiliki kisimbuzi cha Azam ambacho kinakupa raha. Hicho ni kilipuzi cha furaha ya moyo, ili mwili wako uwe tayari uwajibikaji. Halafu ni kama kulunzi kuwa na kisimbuzi cha Azam, kulunzi ambalo litakufanya uone serikali yako iko wapi, inafanya nini, elimu lukuki, upande wa kilimo, biashara na mambo kadha wa kadha.
Cha Azam. Wacha na burudani wale wapenda michezo.
Mshike mshike ni pekee, huwezi kuupata sehemu yoyote bila kisimbuzi cha Azam TV.
Cha Azam TV.
Cha antena sasa hivi ni bure. Tumetoa hiyo kwa sababu tunataka tuguse watu wengi kuelekea msimu wa mwisho wa mwaka, sikukuu.
Sikukuu. Kaa hapo hapo, weka nukta hapo hapo.
Asante.
Wanasema mambo mazuri hutakiwi kuyamaliza yote.
Hakika
Tuwekee nukta hapo. Mimi nikushukuru sana.
kwa kweli na mimi nasema shukrani jazila. Usikose kuwa na kisimbuzi cha Azam, utakosa kujenga uchumi wa taifa.
Utake nini tena?
Asante sana.
Naam, ni Adam Ndimbo huyo. Bila shaka umesikia mambo mazuri kuhusiana na menyu yetu imekamilika. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki, mimi ni Fatma Abdalla Chikawe, tukutakia usiku mwema.